Barwako Nur Abdi alifahamu kwamba familia yake haiwezi kuponea ukame mwingine. Hali ilikuwa ngumu sana Somalia. Akaamua kuuza kila alichonacho na kukimbilia Ethiopia. Kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, anasema.
Ilmaha waxay ii fokadaan horta sidoodaba ilmaha
Nilikimbia kwa sababu ya watoto wangu. Nataka watoto wangu wafanikiwe na wawe na mustakabali mwema. Ni vigumu kuishi shambani panapokuwa na ukame.
dhaqo oo dusha uga soo hamalaadiyo meelaha iga gaaraan waxaa gacan igu jira.
Ethiopia imewapokea wakimbizi 5,000 wa Somalia mwaka huu. Hiyo ni mara nne ya wakimbizi waliopokewa mwaka jana. Wanawasili kila siku.
New arrivals never stopped coming to Ethiopia. So every year we have some more coming and
Wakimbizi wapya wanaingia kila siku, kwa hiyo kila mwaka tunapata wakimbizi zaidi, na wanalalamikia changamoto sawa tu: ukame, ukosefu wa chakula na maji.
reporting the same challenges when it comes to drought, insecurity, shortage of food and water.
Mabadiliko ya tabia nchi yanazifanya jamii za wafugaji na wakulima kupitia wakati mgumu mno.